Hasa kati ya miaka 12 hadi 19. Kupachikwa mimba limekuwa jambo la kawaida katika jamii ya sasa, wengi wakipotoshwa na vijana wenzao. Katika makala ya Uzazi Mbelekoni, Isabella Kituri anaangazia masaibu ya baadhi ya wasichana katika mikoa mbalimbali nchini na jinsi jamii inavyokabiliana na changamoto hili.
Katika sehemu ya kwanza ya makala ya Uzazi Mbelekoni, Isabella Kituri alizungumza na Vida Achieng kutoka eneo la Suba. Ni mmoja tu ya wasichana ambaye aliweza kuzaa akiwa na umri wa miaka 15 na akaozwa kwa mkongwe ambaye aliishi naye kwa takriban miaka 6 na baadaye akarejea shuleni ama katika shule ya upili ya Waondo katika mkoa wa Nyanza akiwa na umri wa miaka 26.
Mi naitwa Vida Achieng. Mi ni mtoto wa mwisho kwa familia yetu, tulikuwa watoto watatu. Hivyo nilizaa mtoto, baada ya kuzaa mtoto huko nikarudi hapa na mtoto. Maisha bado ilikuwa tu ni yale yale, maisha magumu.
Ndiyo taswira ilivyo mashinani ya wasichana kutungwa mimba wakiwa wachanga, wasijue la kufanya baada ya kunaswa mtegoni, hasa wanapokosa mwelekezi. Haya ndiyo maisha ya Vida Achieng huko Suba. Kwa Vida, mwaka wa 2005 ulijawa na kiza na pandashuka tele.
Nikapatiwa mwanamume nikaolewa huko. Mwanamume hakuwa umri wangu, alikuwa amenizidi, alikuwa na bibi yake. Hata bibi yake karibu alikuwa ni umri wa mamangu. Sasa mi pia kwa vile mtoto naye alikuwa ameanza kuugua ugua, shida shida zikanifanya nikubali kuolewa.
Masaibu haya yalianza pale mamake aliyekuwa mlezi wake alipofariki mwaka 2003. Hakuweza kurudi shule japo alikuwa amepita vyema mtihani wa darasa la 8. Akawa mama mwenye watoto watatu katika umri mchanga.
Sasa baadaye kuanza kutokea fujo fujo, akawa mtu wa kupenda vita. Sasa kuona nilikuwa nimeshinda juu hata mimi pia bado nilikuwa mdogo sana, niliolewa nilikuwa na umri mdogo. Nikaona nimeshindwa na nikatoroka.
Huku watoto wake watatu akiwa amewaacha na baba yao, Vida alipokelewa na nyanyake mzaa baba huko Suba. Miaka 11 baadaye tangu alipoacha masomo, amerejea shuleni akiwa na umri wa miaka 26. Tabasamu usoni
Koro somo, koro ka Nyasaye oyie, oneno kama dhi kete kod oyudo ng'ato, kod osomo chwere, sister be ti nitie. Odhi ondik sister, oti, obi opidhago kapok atho.
na majonzi yasiyomtoka rohoni.
Shaka maisha yako yamekuwa na uzito kupita kiasi katika umri mchanga mno. Kuna wakati unaona wacha nibadilishe nia, nirudie watoto wangu.
Mama na mtoto huwa hawatengani, lakini ukiona nimetengana na hao wangu ni kama nimesacrifice. So I don't think if I can give up. Yeah.
Japo Vida amepata afueni kwa kuona matumaini katika maisha yake aliporejea shuleni, mitego bado ipo kwake na wasichana wengi wanaotungwa mimba na kisha kurejea darasani. Takwimu za utafiti uliofanywa na shirika la KEMRI kwa niaba ya mradi wa Tupange mwezi Juni zadhihirisha kwamba suala hili la uzazi mbelekoni, yaani watoto wachanga kuwa wajawazito, limekithiri mno nchini. Kati ya watoto 10 waliohojiwa, 4 kati ya miaka 12 na 19 walikuwa wajawazito. Kakamega iliongoza kwa asilimia 36, Nairobi asilimia 26, Mombasa asilimia 24 na Machakos asilimia 11. Wengi wao huozwa kama mke wa pili au hata kushindwa na masomo kwa mzigo wa mlezi kuwalemea. Katika shule ya Waondo ambapo Vida huelimishwa, sasa walimu wanamuona kama mfano kwa wasichana wenzake wasiofahamu au wanaopuuza hatari ya kujamiana na vijana kabla kuyadhibiti maisha yao.
I have about 140 girls in the school, and almost 35 are already in that category.
Japo alijipata mtegoni kwa sababu ya umaskini kumgubika, Vida anadhamiria kuwa mwandishi Ana ujumbe kwa jamii.
Walimu wengine wanaona msichana kama ameshazaa aende arudi shule, anaenda kuharibu wale wengine, lakini hawajui kwamba msichana akizaa aone tabu, huwa yeye akienda shuleni atajitahidi kuliko hao wenye hawakuwa wamezaa. So najua akijitahidi sana atawasaidia hata wale wengine.
Bila shaka taarifa ya Vida ni ya kufumbua macho kwamba kuteleza sio kuanguka na kwamba mtu anaweza pata nafasi nyingine na kukidhi mahitaji yake kupitia juhudi zake. Lakini misingi ya elimu ipo kuwezesha wasichana hawa kusonga mbele na maisha licha ya kupata watoto wakiwa wachanga. Isabella Kituri, KTN Leo, Suba.